Ukiwa huna movement yoyote, hutake risk yoyote, haupanic sana. Ila ukianza movement utaanza kuona kwamba uendi, mbona sipati matokeo. Kwa sababu gani? Wanasema hivi, msuguano unatokea pale ambapo chombo kinatembea, sio hivyo? Friction inatokea pale ambapo chombo, halo, hakuna msuguano kama hakuna mwendo. Huwezi kuona kama unapingwa au kurudishwa nyuma kama uendi mbele. Mtu ambaye anaenda mbele, anapush, anafanya, siku zote ataona haendi, kwa sababu si ndio maana anapush. Ukitaka ufanikiwe, inabidi uwe kwenye movement. Sema movement. Movement. Uwe kwenye movement. Maana yake hivi, wewe kama hujafika SDL kwenye biashara, uko chini hapa, hujafika L, uko chini hapa, unatakiwa utumie asilimia 99 ya muda wako kufanya kazi. Unazungumza na wateja, unafanya presentation, unapiga picha, unapost kwenye group lako, unauza bidhaa, unapost kwenye group lako, unawahi kufika ofisini mapema, unachelewa kuondoka. Kila siku, every single day una show up. Hapo unajenga credit za ushawishi wa kuzalisha. Unajenga credit, jamani, nawahi mapema, ninapiga. Utashangaa watu wanaanza kuja, ah, kiongozi umebadilika sana siku hizi. Kiongozi, aise unavutia. Kiongozi, aise unauza mwanangu, mwanangu wewe ninaona. Ukianza kupata hela, wekeza kwenye muonekano, appearance, unavaa fresh, una show up. Hivyo vinakujenga, vinakupa credit. Unashangaa sasa, tunaanza sasa. Level ya chini ni cheo, sio hivyo? Level inayofuata mahusiano, sio hivyo? Level ya tatu ni uzalishaji, sio hivyo? Utagundua level ya uzalishaji ya ushawishi inakutegemea wewe, nidhamu yako, namna ambavyo unafanya mambo yako, kwa jinsi unavyong'aa, unavyovutia, watu wenyewe wanakuja kujisubmit, wanataka kujifunza kwako wenyewe, wanakuja, hauwafuati, ila wakija unawarudisha kwenye mahusiano. Alo kiongozi, nimeona unavyouza sana, nimeona umefanikiwa kwenye kitu fulani. I say, si kiongozi, na mimi nafanyaje? Unaitwa nani? Unafanya nini? Ndoto yako ni nini? Watoto wako wakoje? Unaanza kwenye mahusiano, afu ndio unarudi kwenye production. Ukiqualify level, unaenda kwenye level ya ngapi jamani?
Nne.
Ya nne. Ya ushawishi. Hii level ya ushawishi ya nne inasema hivi, watu wanakufuata kwa sababu umewatengeneza kuwa bora. Hii level ya kutengeneza watu. Kutengeneza. Na ukitaka kujua leo kwenye level ya production, kama wewe ni kiongozi, mkaa waorodheshe watu ambao kwa ushawishi wako, kwa training zako, kwa motivation zako wameweza kuuza zaidi, wameweza kujoin watu wengi, wameweza kupanda rank, wameweza kuingiza hela. Na utajua hii level ukienda kwenye sherehe za magari, safari, ndio utajua hapo. Sema namshukuru Mungu nimepata safari, namshukuru kiongozi wangu Mbaraka. Yaani huyu ali hapo nasema jamaa kwenye hiyo sasa nini hiyo? Kutengeneza. Maana yake hivi, mtu anakubali umuongoze kwa sababu kwa jinsi ulivyomtengeneza. Mimi jamani, kwenye timu yangu mpya inayojenga miguu yangu miwili ya mwisho hii, mwanangu mimi na watu pale mwanangu najivunia chenzi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Abeli. Huyo mchizi nimemjoin kwenye biashara. Mshikaji kwanza nilipomjoin kwenye biashara, alikuwa anafanya biashara ya nanili ya scraper. Kalostika jamaa, ana depression. Jamaa nikamwamini. Akajiunga kwenye biashara. Kakimbiza kakimbiza kakimbiza. Sasa mimi siku moja nikapigiwa simu. Oya, Fadhili ananiambia, "Oya mwanangu, kuna kijana wako mwanangu analala ofisini." Ah, nani? Nikamkuta jamaa Abeli analala ofisini. Sasa analala ofisini, imekuwaje? Wakanielezea, nikamuelewa. Nikarekebisha hayo mambo yakakaa fresh. Sikumkatia tamaa. Nikamtia moyo. Nikakaa naye, nikakaa naye. Mshikaji sasa anapiga pointi 1800. 1800, 1600, jamaa anavaa vizuri msafi. Yaani jamaa akasema hivi. Anasema pale amesema. Namshukuru kiongozi wangu Mwijage.
Mimi nilikuwa niko chini sana, nilikuwa sina sehemu ya kulala, ila kiongozi wangu Mwijage akaniamini. Umeona hiyo sasa, huo ndio utata sasa. Sasa na mimi kwenye zile award, zile kaa award, mimi sasa hivi sitaki yale mambo sijui Mwijage amekuwa, mimi sio michongo yangu. Sasa hivi nasema pale, nasema huyu hapa, huyu mchovu alikuwa mchovu, alikuwa anavaa vibaya, huyu acheki hao jamaa wote wamefanikiwa. Wanasema pale jamaa wanafurahia. Basi mimi najisikia vizuri kwenye kochi langu pale mbele nimekaa, nasema huyu jamaa jamani, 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 jamani. Sasa huu ndio utata. Sasa na hao watu wako royo kwangu. Yaani hata uende uambie sasa hamna wewe bana hawezi. Kwa sababu nilipo watoa. Sio inapoisha. Nilipo watoa.
Watoa.
Maana yake walikuwa ni wahovyo, wakawa watu wa maana kwa sababu ya leadership yao. Swali ni la hii level ya kuwatengeneza watu ndio level ambayo mtu huyu yote ni ushawishi, ila hii ni level ya juu zaidi. Watu wangapi wanakutaja wewe kipindi kile ambacho walikuwa hawavutii, sasa hivi wanavutia? Wanakutaja kwenye ile testimony zao, na wewe unakuwa mule ndani bwi bwi bwi. Mimi nao wengi kwenye timu yangu, wengi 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 ninao. Huyu jamaa nawajua, huyu mshikaji najua, huyu jamaa nimekuwa nawajua. Kutengeneza, tunaanza sasa. Huwezi kuwatengeneza watu kama wewe haujabobea kwenye kuzalisha kwa ajili. Ambaye hawezi kuzalisha hawezi kuja kutengeneza wengine wakazalisha. Uongo kweli?
Kweli.
Watu wengi wanataka wavuke stage kabla hawaja produce, wanatoa ushauri. Wanashauri watu, sikiza nikwambie, unajua hii biashara, wewe vipi, wewe rangi yako rangi gani wewe? Ah, mimi niko star 7. Sasa unajua okay, points zako za mwezi uliopita ni ngapi? Ni 30. Mwezi uliopita 40. Mwezi uliopita 30. Sasa wewe unataka kumtengeneza nani sasa? Mwambie mwenzako hivi, kabla hujaanza kutengeneza watu, hebu jitengeneze wewe kwanza.
Kabla hujaanza kutengeneza watu, jitengeneze wewe kwanza.
Masomo ambayo unayapata katika uzalishaji ndio unakuja kuyatumika kwenye kutengeneza wengine, kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kumfundisha mtu, kama vile kukosa wateja kwa muda wa mwaka mmoja. Unaweza kumfundisha mtu yeye baba eh? Unajisikiaje? Yaani ile feeling, kwa sababu hapo uongo. So kwenye kuendesha baskeli unaweza kumfundisha mtu namna ya kuendesha baskeli, lakini unaweza kumfundisha kubalance. Yaani una balance, yaani unajua sikiza nakwambia, ushike baskeli hivi, una balance. Yaani mtu anaweza kuendesha baskeli afu asianguke kulia mpaka kushoto. Inabidi a master ile balance. Okay, sasa haya, ana master sasa ile balance. Una master balance, unajua ku master ku balance kuendesha baskeli mpaka pale ambapo unaendesha baskeli. Ndio unajua ile ni feeling within. Sasa hii level hii ndio ambapo unaweza kuwatengeneza watu. Huwezi kwenda kwenye hii level bila kuzalisha. Ndio maana nionyeshe kiongozi ambaye hana nidhamu, kiongozi ambaye hana mwendelezo, kiongozi ambaye hana daily method of operation, kiongozi hana vifaa vya biashara, kiongozi ambaye hahudhurii training, kiongozi ambaye hayuko kwenye field anafanya. Nitakuonyesha kiongozi ambaye ni mwanafilosofia. Mwanafilosofia, yani philosophy, tunapiga philosophy pale. Sikiza nikwambie, hii biashara ni kubwa sana. Ah, kubwa sana. Kubwa sana, tuonyeshe sasa. Kama ile ngoma ile ya kupanda kwenye maji. Yani kwenye maji yani pale. Washikaji wanatoa mapepo, mzee Yesu kakaa pembeni. Jamaa wanamwela pale. Mwenyewe mbona hamna imani? Jamaa anafanya anatoa faster. Sio hivyo? Faster unakinukisha. Sasa wewe mwenyewe pepo zinakutoa mafua. Alafu wewe unataka kutoa mapepo ya watu wengine. Mambo gani hayo? Ndio maana katika BF Suma hamna kitu ambacho sikipendi kama trainers. Yaani trainer. Sasa wewe una train nini sasa? Sipendi yani trainer, yani trainer. Mimi ni trainer. Una train nini? Unaweza ukafundisha biashara bidhaa za BF Suma zinazofanya kazi, lakini unaweza kufundisha biashara bidhaa za BF Suma namna ya kuziuza sana, ni tofauti. Inawezekana ukawa ni mwandishi bora wa vitabu, lakini inawezekana ukawa mwandishi ambaye anauza sana vitabu, ni tofauti. Best selling author na best writing author ni watu tofauti. Wewe unataka uwe aina gani? Ambaye anauza sana au ambaye ana nini? Yule trainer anayefundisha bidhaa anafundisha, umeona hii unzi ndani yake ina PSP. Ile PSP, PSK inaongeza sijui kinga ya mwili na nini? Umeona? Afu mtu anayeuza sana anakuambia, sikiza nikwambie. Ukikutana na mtu ambaye ana tezi dume, umenipata?
Usimpe yunzi, mpe pure. Umenipata eh? Anakupa technique pa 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 pa, unatembea unaondoka, ni dozi umeondoka. Sio haya mambo. Ndio maana kabla hujawa profesa, ingia hapa kwenye production. Hapa ni namna ambapo unawatengeneza watu, watengeneza. Maana yake nini? Mambo uliyoyapata wapi? Hapa kwenye production. Ndio tunaelewana?